Vizuri kutambua majira kwamba ni ya jioni. Ukijua ni jioni kwa watoto, kama mlitumwa kutwanga ngano kule kwetu Kinga, nilikuwa nacheza mpira ikifika saa 10, saa 11, najua bibi yangu akirudi hapa viboko vinaweza vikanihusu, manake nimechelewa kutwanga ngano, nilikuwa nacheza, na sasa ni majira nini ya jioni. Majira ya jioni anataka uwe makini sana, maana inawezekana hujafanya ulichotumwa na saa imefika, mzazi anakuja na huwezi kuzuia jioni, isipokuwa wewe ni kutimiza majukumu yako ya jioni. Na mimi naomba Bwana nisaidie, pamoja na udhaifu wangu, pamoja na kuchoka kwangu, pamoja na kukata tamaa, Bwana nipe nguvu kumaliza vyema jioni. Najua wengi wanachoka ifikapo jioni, lakini Bwana wangu kama ishivyo anipe neema ya kumaliza vyema jioni. Majioni watu huwa wanachoka. Watumishi walianza vizuri asubuhi, walipofika jioni wamekata tamaa. Wengi wamemwacha Bwana jioni, wengine wakageukia fedha, wengine wakageukia tamaa za dunia. Jioni ni majira mabaya. Mwambie Yesu, nipe nguvu za jioni, nipe nguvu za kumaliza vyema jioni. Nataka nikuhubiri injili ya Yesu leo, maana Bwana ameniita nihubiri injili, akaniambia hubiri injili, maana upo majira ya jioni. Hii dakika ya jioni nitumie vyema. Haijalishi nimechelewa, haijalishi niko nikoje, lakini Bwana nipe neema, na wewe kupe Bwana neema ya majira ya jioni kusimama pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, inawezekana ukahisi ni asubuhi, lakini sasa ni jioni. Sasa ni jioni. Watu wengi jioni ndio wanaomwacha Bwana, ndio wanaochoka. Hata kwenye ndoa wanavyoanza, sikiliza, wanatembea wote wanashikana mikono, hawaachani, wanainuliana na nguo. Subiri ianze jioni, subiri ianze jioni. Wanaanza kuachana taratibu, unawakuta wako kwa balozi, unawakuta wako kwa mwenyekiti. Kwa nini? Ni jioni, ni jioni.